Yaliyopo duniani na yanaendelea kujadiliwa ni makubaliano au majadiliano yanayoendelea kati ya Marekani na China. Mastori ya kuvutia sana pale.
Ndio.
China, yani Marekani ni kama anaisema China kuhusu Taiwan na China ni kama anaisema Marekani kuhusu mambo ya Irani. Yani kila mtu ana jambo lake ambalo hashauriki. Marekani na China inakitamani Taiwan na imekuwa ikifanya hivyo muda wote, na Marekani yenyewe ipo kwenye fikra za kuishambulia kila siku Irani. Mazungumzo yanaendelea, lakini yanayotoka nje ni kuhusiana na makubaliano ya kibiashara. Ziara nzima hii Trump aliweka mapema kabisa msisitizo kwamba toka akiwa Marekani wakati anaondoka kwamba siendi China kuomba msaada wote kuhusu Irani. Jana Chakupewa pale niambia ni uongo. Miongoni mwa atakachoomba ni msaada. Kama hata uomba direct atatengeneza mazingira ya kuwa karibu na China ili asaidiwe kwa chochote. Ni ziara ambayo inakwenda kuiweka Marekani kwenye eneo gani? Mataifa mawili haya makubwa kabisa duniani kiuchumi.
Yes, kwanza sasa hizi ndo zinaitwa hizi ndo ziara sasa za viongozi. Kwa sababu ziara hizi kumbuka zinawakutanisha mataifa makubwa sana ambayo yanashindana karibia kwenye kila kitu. Unafahamu Trump ameongozana na wafanyabiashara wakubwa
Umeona pale ma CEO zaidi ya 20 nimewaona pale wa makampuni makubwa.
kabisa. Unazungumzia makampuni makubwa ya kiteknolojia, makampuni makubwa ya viwanda, makampuni makubwa wakina Elon Musk kwa mfano hapo kule.
Nimesema nimemuona pale jana. Sasa tumuite adui yake au mpinzani wake.
Mpinzani wake wa baadaye. Mpinzani wake wa zamani yuko naye kabisa.
Msaidizi ambaye ni mpinzani wake.
Kwa hiyo inaonyesha kwamba ilikuwa ni ziara ya uzito sana.
Elon Musk.
Sasa hii ziara kwanza kuna kitu ambacho Rais Xi Jinping amezungumza. Na amewaambia Marekani kwamba hatua zenu zozote kuhusu Taiwan zinaweza zikapelekea vita dhidi yetu na nyie. Kwa hiyo swala la Taiwan kwa China na kwa Marekani ni swala mstari mwekundu kwa taifa la China.
Lisiguswe.
Lisiguswe.
Kigusa umeharibu.
Ehe. Kwa nasema kwamba tunazungumza hapa masuala ya kibiashara, masuala si ya ujirani mwema, tuweze kuifanya dunia iweze kuwa na ustahimilivu kiuchumi, lakini swala la Taiwan ni swala ambalo kwetu sisi ni mstari mwekundu. Na kwa Wamarekani wao unajua hawatambui Taiwan kama ni nchi na hawana uhusiano wa kidiplomasia. Lakini wamekuwa wakiipa usaidizi wa silaha kuiuzia kwa sababu kinachoitwa hicho kuweza kutishia maslahi ya taifa la China. Lakini ni kweli kabisa ziara hii inabeba vitu vingi ikiwemo sasa swala zima la geopolitics agenda, kwa maana kwamba sasa hilo swala zima la Iran. Nilisema hapa kwamba China ni mnufaika mkubwa sana wa mafuta ya Iran, lakini Marekani na sera za Trump za MAGA zinahisi kabisa kwamba Wachina kama wananufaika na miundombinu ambayo sisi tumeitengeneza kwa kipindi kirefu zaidi. Na ukitazama hii ziara vile vile ni ziara ambayo inatoa tafsiri kwamba ni mataifa ambayo yana vita kubwa ya kibiashara lakini yanawahitaji kuweza kushirikiana. Kwa sababu unakumbuka Trump alivyoingia mamlakani kipindi chake cha kwanza hata cha pili hichi aliweza kupeleka kodi kwa taifa la China kwa asilimia 45. Asilimia 145 kwa taifa la China. Yaani China kuna ukiacha hizi nchi za Kiafrika ambazo zilipewa asilimia 20 30, lakini China waliwekewa tarifu kwa asilimia 145. Wakazungumza zipunguzwe zikafika mpaka kodi asilimia 45. Kwa hiyo inakuonyesha namna gani kwamba Trump anaitazama China kama ni tunasema ni vita ya kibiashara, yani economic warfare. Na kwa sababu gani? Moja, kitendo cha Trump kwenda na wafanyabiashara wakubwa, kwa sababu unafahamu China ni soko kubwa la watu, watu bilioni 1.5. Kwa hiyo watu wa Marekani wanavyoitazama China wanaitazama kama ni market. Na Wachina wanapoitazama Marekani, soko la watu milioni 400, maana ni kwamba Marekani duniani una kitu kinachoitwa purchasing power. Yaani wananchi wa Marekani wana uwezo mkubwa wa kununua. Yaani leo hii kwa mfano ukichukua kwa mfano mbaazi au maua ukaenda kuuza Marekani, wananchi wako watapata faida kubwa zaidi kwa sababu hilo ni taifa tajiri, wana uwezo wa kununua. Kwa sasa hapo kutazama ni win-win situation kati ya Marekani pamoja na Wachina. Lakini unafahamu Wachina wamewekeza zaidi sana katika masuala mazima ya AI.
Unafahamu vita kubwa kwa mfano ya China na Marekani kuhusu TikTok, nani ambaye anaweza kumiliki TikTok? Utazama masuala kwa mfano ya WeChat yamekuwa ni masuala ambayo yamekuwa yakijaribu sasa kuonyesha huo uhusiano namna gani una antagonistic, kwa kwamba ni uhusiano wa kiuadui, lakini na wahitaji wa viongozi kuweza kufanyaje, kuweza kushirikiana. Sasa Ikulu ya White House imezungumza kwamba China na Marekani wanakubaliana kwamba Irani haitakiwi kuwa na nyuklia. Ikulu ya Marekani inasema wanakubaliana kwamba Irani kuwa na nyuklia ni mstari mwekundu.
China na Marekani
Sasa kumbuka kauli inatoka ni wiki moja Abbas Araghchi alifanya ziara kwenda kwa nchi ya China kwenda kuzungumza. Na unafahamu wa Marekani, dunia pamoja na China wote wanaathirika kuhusu mlango bahari wa Hormuz. Kufungwa kwa mlango bahari wa Hormuz sio tu kunahatarisha maisha ya bidhaa muhimu ya mafuta, lakini zaidi sana imekuwa ikihatarisha uchumi wa viwanda wa China. Kwa sababu kumbuka leo tunapozungumza Maduro yupo mamlakani, ambapo China ilikuwa ni mnufaika mkubwa wa mafuta Venezuela. Na unafahamu utawala wa Trump na utawala mpya wa Venezuela umeweza kupitisha sheria kuweza kufanya reform, na Trump anasema kwamba yeye ndo anamiliki sekta ya mafuta na watagawana na Venezuela. Ilikuwa ni mkakati vile vile wa kuweza kuipunguza China nguvu kuhusu kinachoitwa kulinda Western Hemisphere. Trump akakiita Donroe Doctrine ambayo inaitwa Monroe Doctrine. The same katika nchi ya Iran kutazama. Baada Xi Jinping alisema kwamba jamani, mlango bahari wa Hormuz utakuwa uweze kuwa wazi kwa sababu sisi tuna maslahi na Iran. Sasa hii tafsiri yake ni nini? Inaonyesha kabisa kwamba Wachina na Wamarekani wapo kwenye vita kubwa ya kibiashara. Kwa hiyo Trump na Xi wanakutana, ukiwatazama ni kama wanacheka pamoja. Lakini nyuma ya pazia ni watu ambao wamekuwa wakiingiliana sana kwenye maslahi makubwa ya kibiashara. Na kama vita ikitokea, kwa mfano, vita inamaanisha vita vya moto. Mchina backup yake kubwa hii ni Mrusi, kwa sababu Urusi ana uzoefu kwenye vita. Kwa hapo kuna vitu viwili. Ndio maana kitendo kwa mfano cha China kusema Taiwan ni mstari mwekundu ni sawa sawa Urusi anavyosema Ukraine ni mstari mwekundu.
Mstari mwekundu.
Maana ni kwamba sasa kuna maslahi ya taifa kati ya China pamoja na Urusi. Wanakubaliana kuhusu swala la Taiwan, wanakubaliana kuhusu swala la Ukraine. Yaani namna ambavyo Urusi anavyoitazama Ukraine ni sawa sawa ambapo Taiwan, China anavyoitazama Taiwan. Na ndio maana kuna hii vita China amekuwa hajamuacha Urusi kwa sababu anajua Urusi naye hatakuja kumwacha kuhusu Taiwan. Kwa sababu mpango wa China kuna Chinese Dream ni kutaka kukirudisha kisiwa cha Taiwan, unaita Chinese Reunification, yani kuja kuunify taifa la China ikiwemo kukirudisha katika kisiwa cha Taiwan. Tunafahamu China wanaongozwa sera ambayo inaitwa One China Policy. Wanaamini eneo la Hong Kong ni eneo lao, ambao unafahamu Hong Kong ilikuwa kisiwa kinamilikiwa na Uingereza. Sawa, tangu kipindi cha Margaret Thatcher. Lakini vile vile eneo la Macau ni eneo la China na eneo la Taiwan. Haya ni maeneo ambayo yamekuwa yakisumbua China kwa sababu maeneo yao kumbuka hata kujitenga. Ndio maana China kuna hiyo inaitwa One China Policy. One country two system. Yani nchi moja mifumo miwili ya kiongozi. Kwa sababu kule katika eneo la Hong Kong ukisoma kihistoria tangu mwaka 1997 walipewa uhuru wao kuchagua demokrasia ambayo kimsingi wanaitaka. Lakini kipindi cha Xi ameweza kuchagua magavana au viongozi kuweza kuongoza Hong Kong. Maana ni kwamba sasa China wanatuma ujumbe duniani kwamba Hong Kong ni eneo letu sisi la kihistoria. Kwa sasa kitendo cha Rais Xi Jinping kumwambia Trump kwamba swala la Taiwan linaweza kuja kutugombanisha, huo ni ujumbe. Na kitendo cha kusema kwamba Trump, mimi sija China kupata msaada, ni kama ile hali wanaita white supremacy. Yani unajua wazungu wanaamini katika ile dhana ambayo inaitwa manifest destiny. Yani wanaamini kwamba wao ni wakubwa na wamepewa haki na Mungu, wamepewa fursa kutawala, kumiliki na kuongoza. Kwa sasa kwa kweli hii ziara inatufundisha namna gani sasa mataifa, jamani, jenga watu, jenga uchumi, jenga usalama, ili mwisho wa siku sasa unapokaa na mataifa hayo makubwa kuna mizania ya kuzungumza sasa. Kunakuwa hakuna mdogo, mnaheshimiana. Yes, umetumia neno zuri, mnaheshimiana.
Na hakuna adui kwenye masuala ya uchumi. Haya, mtakutana tu, wewe ni adui yako kwenye mshindano wako kwenye masuala ya kibiashara, lakini kuna time inabidi mkubaliane vitu.
Mtakutana. Ndio maana Trump ametoka huko alipotoka na wafanyabiashara zaidi ya 30 wakubwa.
China.
Ameenda na wapi?
Maana haidharau China.
Amedharau China kabisa.
Sawa bana, hiyo ni kutokea kule. Nikupe tu update ya mambo mengine ambayo yanaendelea. Mazungumzo ya Lebanon na Israeli yamefanyika mapya kabisa. Yamefanyika mapya pale mazungumzo ya Lebanon na Israel yamefanyika mapya kabisa kutafuta amani mjini Washington, Marekani, huku makubaliano yao ya kusitisha mapigano pia yakikaribia mwisho wake. Kwa haraka haraka, ni kama kuna ceasefire. Jana nimuuliza cha kupewa ceasefire, lakini inaonekana mapigano yanaendelea baadhi ya maeneo ya Israel na Lebanon.
Kitu ambacho Israeli huwa wanafurahia ni kuweza kuiona Mashariki ya Kati ambayo ina catastrophe. Yaani hiyo ndio kitu ambacho Israel wanafurahia sana. Yaani ukiona kwa mfano Sudan ile haijatulia, ukiona Palestina kuna vurugu, ukiona Syria kujatulia, kuona Lebanon, kuona Iraq, Afghanistan, Irani na mataifa yote ambayo yamekuwa ni majirani zao. Kwao Israel wakiona kuna majanga Mashariki ya Kati, wao wamekuwa wanafanya nini? Moja, wamekuwa wakipanua mipaka yako. Kwa sababu lazima tufahamu Israel ya mwaka 1947 ya two state solution, Israel ya mwaka 1948 ya David Ben Gurion sio Israeli ya leo. Vita vyote ambavyo vimepigana na Israel tangu vita vya uhuru mwaka 1948 mpaka vita vya juzi, vita ambavyo vya Iran, ukiacha vita vya Yom Kippur mwaka 1973, Israeli amekuwa akipanua mipaka yake kwenye vita. Kwa hiyo mpango wa vita ya Lebanon ambao unatajwa kuna upande wa pili kwamba ni kama kupeleka mazungumzo, ni mpango wa kuendelea kuwatafutia makazi walowezi wa Israeli. Kumbuka hapo tunapozungumza, West Bank imepitishwa sheria kuna Knesset kwamba tunahitaji kuwatafutia walowezi 500,000 makazi mapya. Unawatafutia wapi? Kuna eneo la kuwaweka katika eneo la Israeli? Hamna. Kwa lazima uanzishe vita Lebanon, lazima uanzishe vita West Jerusalem, lazima uanzishe vita Gaza, ili mwisho wa siku mnapoingia vitani wao wanaongoza mipaka yao. Kwa mfano tunafahamu eneo la Syria. Eneo la Syria waliweza kuiteka milima ya Golan kuna vita mwaka 67. Lakini leo hii baada ya kuondoka utawala wa Assad, eneo la Syria Israeli ameongeza zaidi ya kilomita zingine 200 ndani ya Syria. Maana inaonyesha kwamba Waisraeli wao kuna vita wanapata faida ya kuongeza mipaka ya nchi yao. Kwa ndio maana wanaanzisha vita na Iran, vita na Lebanon, vita na Palestina. Mwisho wa siku sasa tukiweza kufanikisha, kwa sababu kumbuka hapa agenda, the hidden agenda ni Greater Israel. Sasa Greater Israel unaipata kwenye amani?
Huwezi kuipata.
Unaipata kwenye nini? Kwenye vita. Kwa hiyo tupigane vita, tuwashinde, tunaongeza nini? Mipaka. Kwa hiyo jamaa kwa kule hapo serious. Sisi kwa dunia tunaona kwamba jamaa ameua watu 70,000, watu 60,000, lakini wao sasa mkakati wao wa kufanikisha Greater Israel unaweza kufanikiwa. Kwa hiyo hichi cha mazungumzo naweza kusema kwamba ni kiini macho. Na nimeona taarifa nyingine jana, kuna mpango wa Netanyahu kuto kushinda uchaguzi wa mwezi wa 10 mwaka huu. Kwa sababu vyama vingi vya mlengo wa kulia, vyama vyake, hata vyama vingine vya mlengo wa kushoto, hata vyama vile vya Orthodox vimesema kabisa kwamba vita vya Iran tumeshindwa na tumepata fedhea kubwa. Kwa hiyo hata Netanyahu vile vile na mwenzake Trump wanapitia kuna janga kubwa la kuweza kufanya vibaya katika uchaguzi wao mwaka huu.
Baadaye tutakuja kuzungumza pia, ipo taarifa ya kwamba mzee Netanyahu alifanya ziara ya siri kwenye nchi za UAE. Fanya ziara ya siri inatajwa hivyo. Tutakuja kuangazia taarifa hiyo baadaye kwa undani, lakini nimekuona Idi Hango kutoka Singida anasema nchi za Afrika karibia zote zipo katika unyanyasaji wa haki za binadamu na kesi za mchongo kwa raia. Kwa mfano Saleh, huyu Saleh ni huyu alikuwa miaka 75. Anasema alikuwa akigombea ugavana hapo hapo, anasema ndo akaamua kumpa kesi. Sababu ile story inasema alikuwa anagombea ugavana.
Anazungumza kesi za mchongo za Afrika.
Kwa anaamini kwamba Saleh na yeye kabambikiwa kesi kwa sababu ya kugombea kwake ugavana.
Sasa kesi za mchongo za Afrika unacheka.
Sasa kwa mimi ndo nimesema au
Hamisi Titi, niko Mnung'una Singida, nawapata vizuri sana, endeleeni kuelimisha bana. Sisi tuondokee hapo, tukirudi itakuwa ni time ya wino mzito, lakini nikujuze tu kwamba bana marafiki zetu wa Kenya pale na wenyewe pia wanapitia joto ya jiwe kwenye masuala ya bei ya mafuta, ambapo kwa sasa kwa kweli kwa mujibu wa taarifa ya Mei, bei ya petroli nchini Kenya imeongezeka hadi shilingi za Kenya 214.25